Hivi hizi idea zinakuwaje yani? Yaani kwa nini unaamua kufanya hizi cover za hizi ngoma?
Mm.
Tofauti na watu ambao wanafikiria, kwa sababu watu wengi sana, wengi wengi sana wanaambia usifanye cover, unajishusha, sijui nini.
Mm. Mm.
Lakini what I think is unapofanya cover kwanza sidhani kama inakushusha. Sana sana inaonyesha watu kwamba apart from mziki unaofanya una uwezo zaidi.
Mm. Ndio.
Sijui kama mnanielewa.
Mimi nimekuelewa.
Yaani kwamba okay, Heri Muziki anaimba mziki wa R&B.
Mm. Mm.
Au anaimba mziki wa Bongo Flava.
Mm.
Lakini ana uwezo pia wa kuimba mziki wa Chris Brown au mziki wa Nyashinski au mziki wa mtu mwingine yoyote.
Wa kuimba wimbo wowote. Mm. Ndio.
Mm. Mm.
Mm.
Na pia ile ni njia ya kuonyesha ku appreciate kazi za wasanii wengine.
Okay. Nataka kujua kwa kazi za wasanii ambao umekwisha kurudia, walishawahi kuzisikia wenyewe na umeshawahi kuzungumza nao chochote?
Yes, ni Nyashinski nilizungumza naye, Yemi Alade pia.
Ndio. Walipokeaje?
Of course, yani walikuwa sijui niseme mfano kama Yemi Alade ali tweet kabisa akaandika.
Okay.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo unakuta response ni nzuri.
That's nice.
Kwa hiyo kama vile ambavyo Yemi Alade ame tweet labda.
Mm.
Kwa mtu mwingine anaweza asione ni nini nimekipata, lakini mimi kuna kitu nimekipata pale. Umeona? Na pia
Mm.
Sawa.
ukiangalia mfano nchi za wenzetu, soko la cover, YouTube, watu wanatengeneza pesa nyingi sana.
Mm. Mm.
Mtu anafanya cover, anaweka kwenye channel yake pale.
Eh.
Anapata pesa.
Mm.
Yes.
Safi kabisa.
Yeah.
Na kwa nini Mr. Paul na Mwana FA?
Honestly sikuwahi kuwaza kama nitafanya naye, lakini alinipigia tu simu Diva akaniambia niko na Mr.
Mm.
Paul nataka ufanye naye ngoma.
Mm.
And then I thought, okay, Mr. Paul is a legend. Yani ni kwenye muziki wa R&B ni mtu ambaye nimemsikiliza sana.
Mm. Legendary ndio. Mm.
Kwa hiyo nikasema why not?
Mm.
Kwa hiyo hivyo tukaenda studio na Mr. Paul peke yake.
Mm.
Kwanza Mr. Paul haishi hapa?
Yeah, yupo Australia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukaenda studio mimi na Mr. Paul tukarecord.
Mm.
And then siku inayofuata akanipigia tena akaniambia kuna FA pia kama tunaweza tukamweka. And then akaongea naye.
Mm.
And then sasa FA kaja mara ya kwanza studio, kompyuta ikagoma.
Mm.
Kompyuta ikagoma kabisa.
Mhm.
Kama wiki, yani ikapita kama wiki tena ndo akaja akarudi, akaja akafanya. Kwa hiyo haikuwa ni kitu ambacho kimepangiliwa, ni ilikuwa ni kitu tu yani kimetokea, tumekusanya idea, tumekusanya watu, tukafanya.
Kimetokea. Mm. Wasanii gani wengine ambao unatarajia kuwashirikisha katika hii album? Maana umesema nyimbo ziko nyingi.
Yeah. Namfikiria Blue ambao ngoma ambayo tumeshaanza kuirecord.
Mm.
Mr. Blue, Maua Sama.
Mm.
Yeah. Na kuna wasanii wengine pia ambao wameomba kujoin na kuongeza, kwa hiyo yani kuweka nyimbo zao pia.
Okay.
Yes.
Mbali na muziki unafanya nini?
Mm.
Mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Yes.
Level gani?
Unasoma wapi?
Niko chuo.
Wapi?
Chuo.
UDSM.
Nataka kufahamu kwa sababu kumbukumbu za mwisho nakumbuka pia Diva na GK ilikuwa kubwa.
Ah.
Kipindi kile.
Kuna video fulani. Kuna video moja naikumbuka kwenye akaunti ya Diva wakati sijui ndio ulikuwa unaumwa wewe. GK anapanda ngazi pale anakuja na vitu vingine kama hivyo.
Hao walikuwa na mwachike.
Ila sijui imeishaje. Naona tayari tupo na shemeji mwingine Heri Muziki. Diva, GK iliisha lini?
Kuna vitu vingi vilifanya mimi niachane na hiyo relationship na GK.
Mm.
Ilikuwa ni kuna vitu vingi hatupatani kwanza.
Ehe.
Hamuendani.
Hatuendani, yeah, hatumatch.
Na mechi.
Yeye umri wake ulikuwa mkubwa zaidi yangu still, na vile vile alikuwa na vitu kwa sababu yeye ana masters eh.
Mm.
Kwa kuna kitu unaweza ukamweleza akawa anaona kama yani sijui huna akili, sijui ushaelewa.
Mm. Mm.
And ni mtu mgumu, yani ni mgumu sana.
Mm. Mm.
Gangsters wanaita magangster.
Mm.
Mm.
But he was such a nice person. He was such a good guy kwa sababu alikuwa pale kwa ajili yangu when I was sick, when I was whatever is going on in life, he was there for me.
Mm.
So I really appreciate. Ataendelea kuwa a very special guy in my life because alikuwa na mimi kwenye shida, kwenye raha, lakini hasa kuna vitu tulikuwa tuendani. Mfano, let's say mimi na celebrate my birthday.
Mm. Mm.
Ye birthday anaona ni kitu cha kawaida.
Ah, okay.
Ushaelewa? Yeah, like kitu cha kawaida.
Hapo tunafanana.
Yaani tuseme hakuwa romantic.
Mm.
Yeye Hakuwa mtu wa hivyo. So I tried, I tried, I did, and I did my part.
Ah.
I tried. For real, nilijitahidi sana kumbadilisha, kumpelekea zawadi, kumjali, being there for him.
Mm.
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 But he was not that kind of person. Kwa hiyo nikaona kama naishi na mtu ambaye hatuendani kiumri, kwa labda ya maisha ameshayavuka,
Mm.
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 anataka na mimi nipandishe ngazi kwenye maisha. Na that is something that mimi huwa sikubaliani nacho.
Ah.
Mimi nimelelewa kwamba usiruke umri.
Ah,
Mm.
Ishi, yani
okay.
Kama usichana wako umalize.
ishi kwenye umri wako, kama usichana wako umalize, nini maliza, ili baadaye usije kujuta.
Mm. Ndio.
Sawa, lakini
So I was like, man, this is not working for real. Mimi ndo niliacha mahusiano.
mm. Ah.
Niliacha mahusiano. I even told him atafute msichana.
Mm.
Mm.
So alifikiri labda sijui ni utani nini.
Mm.
But mwisho wa siku he is there. Ana sometimes ananipigia, we talk nini. He's a good guy kiukweli.
Lakini hamuongei masuala ya mahusiano anavyokupigia.
No, not at all. The last time nimeongea naye he told me when mimi nilivyo move on, he was really sad, alikuwa mpweke nini, lakini he's okay right now.
Ah, okay. Mm. Mm. Wewe na Heri Muziki na ni mkubwa.
Mimi hapa ni mkubwa kuliko yeye.
Na wewe unataka mahusiano ya mtu ambaye wewe unakuwa mkubwa yeye ni mdogo.
No, nataka mahusiano yenye furaha to link up. Yani kama na kitu utaniambia.
Lakini dogodogo inapendeza zaidi.
No, inasumbua pia.
Dogodogo inasumbua?
Sana sana.
Mbona wakubwa ndo wazuri wanasema. Ukiwa na mwanaume mkubwa msichana unakuwa mdogo, yani.
Yeah. Ukiwa na mwanaume isiwe isizidi sana.
Isizidi kama hivyo hajui kuleta zawadi za birthday Husna.
Miaka 4, 5, vitu vya birthday, like to be
Eh.
Hebu tuende kwenye experience ya kijana huyu.
there for you, to remember.
Anaweza kupetipeti yale mambo ya maua na vitu kama hivyo.
Eh, kadi anakuletea au zawadi lako.
Yaani hapa hapa kadi analeta.
Anaweza, yeah, anaweza. He's doing that. Nakumbuka nilikuwa na birthday yangu aliniletea keki.
Mm.
Tena ilikuwa ishapita kama siku ya tatu yake aliniletea keki.
Heri ni sawa anayozungumza. Keki ulileta Heri? Hata kwa kutingisha kichwa.
Mwenyewe aseme.
Yeah.
Ulipeleka keki eh?
Mm.
Mhm.
Yeah, alileta keki.
Sasa baba Shibano unadanganywa bwana, eh?
No, mimi huwa siwezi kudanganya.
Na confirm tu.
Yes, mimi nakuaminia Diva.
Mimi sidanganyi, siumbishi mambo.
Yes.
Aliniletea keki.
Okay.
Afu yeye ana akili zaidi, yani ana akili za kimaisha. Na ingawa pia it's really hard kuishi na mtu ambaye umemzidi umri.
Eh.
Mm. Mm.
Kuna level of respect sometimes inakuwa haipo.
Okay.
Yani no, asio aniamkia wewe unimwamkie tu.
Wewe ulitaka umwamkie wewe?
No, kuamkia I don't even niamkia watu.
Anakuamkia.
I always say hi.
Mm. Mm.
So it's more like yani kuna unaona kama let's say huyu analingana na mdogo wangu, afu mdogo wako anavyokurespect, hata yeye sio kwamba ani respect, lakini sometimes kuna kitu anakujibu labda ambacho unaona okay, yeah.
Mm.
Ingawa pia mimi mwenyewe I'm really hard kuishi na mimi. You guys know me very well. Like I've been a
Mm.
Mimi nadhani utakuwa unanisimulia, tuendelee.
family for years. Yeah.
Kama hakujui mwambie tumwambie. Heri. Kama unataka kuyajua mengine tuulize sisi.
Sasa ameeleza maisha na yeye kama yeye na shida ambayo utofauti ameuona kuishi na mtu aliyomzidi umri na utofauti kwa mtu ambaye amekuzidi yeye umri.
Kuishi na mdogo. Mm.
Utofauti wako tunauhitaji.
Swali kwake sasa.
Kuwa na mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri
Mm.
Mm.
kuna mawili.
Mhm.
Moja, mtakuwa na amani au mtakuwa mnagombana sana. Mimi na yeye tunagombana sana sana.
Mm.
Hapo umesema ukweli. Huku unaniangalia hapo umesema ukweli.
Yaani hata sasa hivi ambapo tumeamua kuweka mahusiano pembeni kwanza tufanye kazi, bado tunagombana. Kwa sababu anachohisi yeye ni kwamba mimi simpi ile respect ya kwamba yeye amenizidi mimi umri.
Mm.
Na hilo ndo tatizo.
Anataka kuheshimiwa ndani ya mahusiano.
Ehe.
Mhm.
Huyu dada si unamjua?
Namjua mimi.
Na hilo ndo tatizo.
Mm.
Hata yani mpaka hii project imekamilika, yani imekuwa ni
Eh.
Mmenuniana mara kibao.
yani tumegombana sana mpaka project imefikia hapa ilipofika. Lakini tunafanya kazi, kazi zinaenda.
Mm.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kama nilivyosema kuna mawili.
Mm.
Either mtagombana sana au mtakuwa na amani.
Mgombane au mfurahi.
Mm.
Lakini pia ukiachilia mbali, kuna vitu unapata.
Mm.
Kwa sababu unakuta tayari ana experience zaidi ya
Mm.
Mm.
maisha, ya mahusiano hivyo kwa ujumla.
Na hivi hivyo kwenye industry ya muziki.
Kwenye industry, yes.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu extra ambacho anakuwa anakipata.
Mhm.
Yes. Tofauti na watu wengi, lakini wanachofikiria ni yani ni mtu kind sana, yani ni very kind. Katika watu kind ambao nimeshakutana nao mimi, yeye ni mmoja wapo.
Mm.
Yani ana moyo wa kipekee.
Mm.
Yeah. Japokuwa ni mkorofi sana, lakini
Ah, hilo tunalijua.
Ana moyo wa kipekee.
Hilo hatuwezi kuficha. Hilo tunalijua.
kikawaida, yani kibinadamu kabisa.
Hilo tunalijua.
Mm.
Yes.
Okay.
Uliwahi kuwa na mtu before?
Of course.
Mm.
Ah, nimekujibia?
Hakuwa star?
Hapana, wala sijawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni maarufu.
Ni Diva ndo alimtoa?
Na mimi sipendi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni maarufu.
Eti ni Diva?
Kwa nini sasa mmekuwa na Diva? Imekuwa.
Sasa hii kwa sababu imeshatokea. Sawa, lakini
Ngoja basi.
hapana.
Nani huyo dada ndo Diva ndo alimtoa huyo wa kwanza au ilikuwaje?
Eti Diva kamtoa.
Mimi nilikuwa single.
Mlikuwa mmeshachana.
Ah, wakati huo unakutana na Diva tayari huyu hauko naye.
Nilikuwa niko single sana.
Wewe muogope Mungu wewe. Kweli?
Jamani, labda kweli.
Mimi nilikuwa na boyfriend.
Nilikuwa single.
Eh?
Kwa hiyo ndio maana Diva akapata nafasi.
Yeye ndo alikuwa.
Mimi nilikuwa na boyfriend.
Diva ndo alikuwa na boyfriend.
Yeah.
Kwa hiyo Diva alikuwa anaanza kuingia.
Ah, kwa hiyo wewe ndio umemtoa boyfriend wa Diva.
Ndio.
Heri.
Haijakupa shida kwa sababu unafahamu huku nyuma alikuwa na mahusiano na GK.
Hapana. Ilinipa shida sana.